Ambaye hakufanya juhudi ya kupeleka Kenya mbele mahali aliipata. Mzee Kenyatta kuna ile kazi alifanya hapa Kenya akiwa rais. Neguo kana teguo. Rais wa pili Mzee Moi vile vile kuna kazi alifanya. Rais wetu Mzee Mwai Kibaki alisukuma hata zaidi, akaimarisha uchumi, akaleta elimu ya bure ya watoto wetu wa primary, akatujengea barabara kadhaa ikiwemo ile super highway ya Thika ikafika pale Kenol. Nema kana tema. Sio ni kazi Mzee Mwai Kibaki alifanya? Na barabara nyingi nyingine nyingi ikiwemo hii ya dual carriageway ambayo ilifika hapa Rironi, ilijengwa huko zamani. Niseme ya kwamba vile vile Uhuru Kenyatta alifanya kazi kubwa sana kama rais wetu wa nne. Akaongeza barabara, akaongeza mambo ingine hapo, mambo ya stima. Uhuru alikuta stima watu 2,700,000 ndio walikuwa na stima Kenya, akasongesha ikafika milioni 8, 3 times. Na mambo ingine mengi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alifanya. Na wakati William Ruto amechukua usukani kama rais, mahali alipata kazi, lazima tuwaeleze ni nini tumefanya. Hiyo miaka miwili na nusu imepita na ile imebaki, tueleze vile tunang'ang'ana ili tuhakikishe kwamba tumefanya hiyo kazi. Mnajua ya kwamba wakati tumepiga kura, wakati nyinyi mmechagua Rais William Ruto na kuchagua hao viongozi wote akiwemo mbunge Kahangara, governor na wale wengine, uchumi wa Kenya ulikuwa katika hali ya hatari kidogo, kwa sababu vile tulikuwa tumekosa namna ya kujenga nchi kwa zaidi ya miaka miwili kwa sababu ya ule ugonjwa mbaya wa corona ama COVID-19. Hiyo COVID-19 ilitufanya tukae nyumbani, tukafunga biashara zote, tukaacha kufanya kazi mwaka na nusu bila kazi yoyote. Ndio unaona by 2022 September, wakati William Ruto anachukua serikali, nchi ilikuwa katika hali mbaya ya kiuchumi. Shilingi ya Kenya haikuwa na nguvu, ilikuwa inapoteza nguvu kila siku. Na shilingi ya Kenya kupoteza nguvu ni kumaanisha ya kwamba gharama ya maisha itakuwa juu, kwa sababu ile pesa mwananchi anapata inafanya kazi kidogo, kwa sababu shilingi haina nguvu. Ndio ujue kuna kazi imefanyika miaka miwili sasa. Ile shilingi moja ya Kenya, I mean ile shilingi ya Kenya ambayo ilikuwa inagharimu shilingi 167 kupata dola moja ya Marekani, leo hii unahitaji shilingi tu 128, 129 kwa dola moja. The shilling has strengthened in the last 2 years. The shilling was exchanging at 167 shillings to $1 in 2022. Today, due to government policy, government interventions, the Kenyan shilling is stronger and it is exchanging for 127 shillings, 128, 129. Shilingi ikipata nguvu zaidi, mwananchi gharama ya maisha inakuwa afadhali kidogo. Neguo kana teguo. Neguo kana teguo. And for the past 1 year, shilingi ya Kenya haijapita 128, 129 to the dollar, imebaki hapo. Bei ya unga ilikuwa juu kidogo, 250 kilo mbili ya unga wa ugali ambayo inatumika na wananchi wengi. Tumeipunguza kiasi kwa kama shilingi 100, imefika 150, 155 hapo.
Na bado tunakazana kuiteremsha zaidi ifike 100 shillings na chini zaidi. Watu ambao ni matajiri na wana uwezo, wako na uwezo, hawajui maana ya kushuka kwa unga kwa shilingi 100. Wanaona ni kama mzaha. Ile unga ilikuwa 240, sasa ni 140. Ilikuwa 250, sasa ni 150. Ingine 120, 130. Ni kwa sababu kwa family nyingi ndio zipate chakula. Unga, bei ya unga iko na maana sana. Lakini watu ambao wako na uwezo hawaelewi. Kwa sababu hata unga ikigharimu shilingi 1000 kwa kilo watanunua na hawatasikia chochote. Lakini sisi kama serikali ya bottom up economic transformation tunang'ang'ana hiyo unga ambayo tumeteremsha iteremke hata zaidi, ndio gharama ya maisha ikuwe afadhali kwa mwananchi. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Fertilizer ambayo wakulima wetu wengi wanatumia, 2022 fertilizer mfuko moja ilikuwa 7,000 kilo 50. Tumeteremsha kupitia ruzuku ya serikali, sasa ikakuwa 2,500. Na hiyo ndio imesababisha tuzalishe mahindi ya kutosha mpaka ile mahindi tulikuwa tunatoa nje, sasa tuko na mahindi ya kutosha, na hiyo ndio imeteremsha hata bei ya unga, kwa sababu fertilizer ikiwa na bei chini, mahindi ya kutosha itazalishwa na Kenya itajiondolea aibu ya njaa. Fertilizer imeshuka ama haijashuka? Si imeshuka? Vile vile watu wengi hapa Kenya ni wakulima, riziki yao inatoka katika ukulima. Hapa Kiambu na Central kwa ujumla, sisi ni jamii ya ukulima. Wananchi wengi ni wakulima, ndio tukasema tuboreshe bei ya majani chai, bei ya kahawa, bei ya maziwa, kwa sababu watu wengi hapa ni wakulima, aidha wa kilimo cha chakula, cha mimea ama wa ng'ombe. 2022 average price ya kilo moja ya majani chai ilikuwa shilingi 44. Leo tumeipandisha, average price ni shilingi 64, na bado tunataka tusongeshe juu ifike shilingi 100 kwenda juu. Hiyo ndio minimum guaranteed return kwa mkulima. Kahawa, wakulima wengi ni wakulima wa kahawa. Kahawa ilikuwa imepotea kabisa, ilikuwa hata 20 shillings, 30 shillings. Uhuru Kenyatta ndio amekuja akaisongesha akaifikisha 60 shillings, shilingi 60 wakati anaenda retire. 2022 ile kahawa kilo moja mkulima alikuwa anapata shilingi 60 ama shilingi 50. Leo hii hapa Kiambu, sehemu za kahawa hapa Kiambu kama Githunguri na kule kwingine Gatundu North, kahawa na Thika huko, kahawa ambayo ilikuwa mkulima anapata kwa kilo moja shilingi 50, shilingi 60, tunalipa 110, 120, 130, 140, 150 shillings. Neguo kana teguo? Neguo kana teguo? Si kahawa ndio tunakuza hapa kwa wingi. Leo hii kulingana na factory Kiambu, Murang'a, Nyeri, kule Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi na Meru, bei sasa inategemea kulingana na bidii ya wakulima. Ile ilikuwa 50, 60 ni 110, zingine 120, zingine 130, zingine 140 kama kule Embu. Embu wamefikisha 148. Nyeri factory moja pale Othaya imelipa 162 shillings per kilo.
Hiyo ni mzuri ama sio mzuri? Au ni ega? Au ni ega? Au ni ega? Kiambu oi! Lari oi! Hiyo ni bottom up ama sio bottom up? Mkulima wa majani chai akipata pesa zaidi, hiyo ni bottom up. Mkulima wa kahawa akipata bei nzuri kidogo ya kahawa, hiyo ni bottom up. Kwa sababu vile tulifanya ni kupunguza bei ya fertilizer, kupunguza bei ya mbegu, na kwa kahawa tukahakikisha usimamizi bora na tukahakikisha malipo ambayo ni kupitia kwa Nairobi Coffee Exchange yamekuwa streamlined, na tukatoa wakora na tukahakikisha kwamba kila mtu sasa ako na leseni moja. Kama wewe ni miller, only the milling license. Kama wewe ni marketer, only marketing license. Kama wewe ni broker, only brokerage license. Hapo zamani mtu mmoja alikuwa broker, marketer, farmer, miller, one person. Hiyo ndio cartel ilikuwa inaumiza wakulima. Na bado tunaendelea. Tuko na imani ya kwamba kahawa inaweza pata zaidi ya hata mahali imefika, fedha zaidi. Kweli si kweli? Maziwa ilikuwa inanunuliwa 2022 shilingi 37, 33, tumeipandisha leo KCC inanunua shilingi 50, tunakazana tuipandishe hata zaidi. Wakulima wa maziwa, wa kahawa, wa majani chai, tukiendelea kuongeza bei, nchi yetu itaimarika, tutaweka pesa zaidi kwa mfuko wa mkulima, na hiyo ndio bottom up economic transformation agenda. Kwa hivyo kuna kazi kiasi imefanywa, lakini tunaendelea kwa sababu bado tuko na miaka ingine 2.5. It is work in progress. Vile vile tukasema watu wengi wetu katika taifa la Kenya ni wanabiashara wadogo wadogo, aidha wakulima ama wanabiashara wadogo wadogo. Neguo kana teguo? Andũ a Central nĩ arĩmi na andũ a biacara, nĩ ma kana ti ma? Watu wengi wanapata riziki pale kwa biashara. Tukasema lazima tujenge masoko ya kisasa, ndio hawa mama mboga, ndio hawa wachuuzi wawache kuuza mali mali, kuuza mboga, kuuza vyakula vyao huko nje, wakipigwa na jua, wakipigwa na mvua, wakipigwa na vumbi, wakihatarisha maisha yao kwa magari. Wale akina mama wako na watoto wakinyonyeshea watoto wao barabarani hadharani. Tukasema hiyo si heshima kwa mama wa Kiafrika, si ni kweli? Tukasema ya kwamba tunajenga masoko na Kenya nzima tunajenga masoko zaidi ya 400 ya wanabiashara wadogo wadogo. Kila soko iko na mahali pa kuuzia, kila soko iko na mahali pa kuweka mboga ile itabaki na nyanya ile stock ambayo haijanunuliwa na kumekuwa jioni, kuna barafu ya kuweka hiyo mboga na nyanya isioze. Mama auze hiyo stock leo, kesho, kesho kutwa, mtondogoo, juma hilo na juma ile na juma ile ingine, mpaka siku ile stock itaisha. Na pia iko na ICT hub kwa vijana wetu.